Unaweza kuwa mdada mzuri, lakini ulienda kwa kazi ambaye lazima ufanye dhambi kila wakati. Nimeambiwa na wasichana wengine hapa Ranchawa nikihubiri, wananiambia kwamba wanafanya kazi ya kutengeneza Kenyan pornography. Hiyo ni kazi mzuri kweli? Ninamwambia na unatengenezaje? Ananiambia inarekodiwa rumu zingine ziko hapo na sisi ndio tunafanya editing. Na sasa shida yako hiyo mapicha imekataa kutoka kwa kichwa. Sasa tutaitoaje? Na anarudi kazini, ananiambia nimwombee arudi kazini. Nitoe mapicha arudi aweke ingine. Niliitwa nitoange mapicha na yeye aweke ingine. Kazi ingine unasema N O no. Ama mnaonaje? Msichana sasa kufanya editing ya pornography na alipelekwa na baba yake mpaka shule. Halafu baba yako anakuuliza, unaweza kunipeleka kazini? Hapana, hapo ni strict, hawatakagi. Enda kazi ambaye baba yako atakuja. Aona ni kama boga unakatakata ama unafanya nini. Si kumwambia hapo ni strict. Hapo hata ukionekana nitafutwa siku hiyo. Kumbe watengeneza pornography. Kwanza uliza jirani anafanya kazi gani? Kumbe ni kazi anafanya baya, ndio ako na majaribu mingi, shughuli mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haya, majaribu ya kutoka kwa family. If you are a lady, you may receive temptations from men. Na mimi naambiaga ladies, kama mnaishi nyumba moja na wanaume, usiwaonyeshe mwili wako kwa sababu ni relatives. Ati unaenda kuoga kwa bafu, unatoka na taulo umejifunga, hakuna kitu ingine. Dada mwingine alipata mtoto ya baba yake. Nilikuwa namuuliza ulifanya nini? Ananiambia ati alienda kwa bafu, halafu baba yake anamwambia amshukulie vikombe. Alipochukua vikombe, taulo ikaenda chini. Na unajua ikienda kuinua ndio inakuanga shida. Kuinama uinue tena ndio shida. So sasa process hiyo ya mtoto ikaanza. So hata kama ni your brother, hapana enda kwa room ya your brother bila nguo. Ati unasema it is my brother. Kama tukote kamefika miaka 8 kuendelea mbele, kanaweza kushikisha mtu mimba. Hata nimesikia kagine kameshikisha na miaka 5. Kwa hivyo hata hii tutoto to 5 years ukicheza nako, unakuwa na mimba. Unazaa mtoto na unasema baba yake ni mtoto mwingine. Baba yake ni nani? Ni mtoto mwingine ya jirani. Hapana. Sasa na kijana akifika miaka 5, kama yeye ni msichana, usicheze na yeye kwa njia ambayo anaweza kukudhuru, kwa sababu that's a man. Na kama sasa Mungu amekubariki, umeanza kufika miaka, kifua yako imemea, ni mzuri, wewe ni mtu ya kwenda kuhug your brother na kifua. You must know how to behave. This is a man. This is also a man, hata kama ni my brother, is a man. Hata baba yako kuenda kumshika hapo na kifua, wachana naye. Mlishikana wakati kulikuwa kifua hakuna kitu. Sasa kifua iko na chakula cha mtoto. Hawezi tena kwenda kushika baba yako asikie chakula ni nyingi, atakutafutia mtoto wa kukula hizo chakula. Yeah. Bwana asifiwe. The same, the same. Hii wadugu, hata kama your friends, you buy one another things, boundaries must be observed. Na boundaries ni wanawake wanaweka, si wanaume hawawekagi boundaries. Ukionyesha wanaume hauna boundaries, they will come. But as a woman, you must set boundaries. Kuna mahali siwezi kufanya, siwezi kuenda kuoga ati kwa sababu kuna ndugu yangu hapa, ati sijali ananiona. There are things I can do. Kuna nguo siwezi kuvaa nikiswim kwa sababu mimi nimeokoka. There are boundaries I've set for myself. Yeah? Na ukikosa kuset those boundaries, hapana kuja hapa kulia unasema ni temptation. Ati I feel I want to kill myself. Don't kill. Ni wewe hukuweka mipaka. Unaenda kulalia ndugu yako akiwa kwa kitanda, unalala juu yake. Ati he's my brother. Na huko kifua kimejaa hivi. Kumbuka zamani mlikuwa mnacheza kama wewe uko flat na yeye flat. Sasa kuna chakula. Mundu wina irio ndathakaga. Mtu iko na chakula hachezangi. We, ni kweli ama si kweli? Ni vizuri ati ukikosa kiti kwa nyumba unakalia mwanaume ile yuko karibu. Unamwambia kaa vizuri my brother, unamkalia. Hiyo ni kiti. Hiyo ni beginning of trouble. Unafanya ndugu yako aanza kufikiria, Na dada yako ni mzuri. Una tempt huyo mtu na atakuingiza kwa matatizo. Kwa hivyo we are tempted in the family, na saa zingine ni kusikiliza family sana. Unasikiliza family vile wanasema, wanakuambia tutakutafutia mtu wa kukuoa. Hiyo ni nothing, dismiss it, go away. Pana shida hapa ukisema nimekataa in the name of Jesus, I bind you. Don't bind your family members. Give them the freedom of speech. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa Nairobi ninafanya kazi nikiwa wa miaka 22. Niliambiwa nyumbani kuna my wife. Nikauliza wife, wakaniambia yeye hata ametusaidia sana kulima. Amefanya akaniambia hata ile kanyumba kako unalala ka cube kangu kale nilikuwa nimejenga nikiwa kijana hapo. Kalikuwa kanaitwa Mexican cubicle. Tena sikia msichana amekasafisha ati kana shaini kushaini. Asidwe. Na my relative hapo alikuwa na ka cube kake Alaskan cubicle. Sasa ninaambiwa hivyo. Alafu sasa ninauliza msichana huyo nani amemtafuta huyo simjui. Wakasema ni classmate yako. Mlikuwa mnasoma naye secondary. Na sasa alikuja hapa area hii akakuja kutafuta akasikia ndiyo kwenu, akakuja. Naye baba alipomuona alimwambia kijana yangu alipotelea Nairobi. Alikosa mke na vile nimekuona wewe ndiye ataoa. Na kwa sababu hakuna mwanamke anaweza kudharau kuolewa huko kijiji. Akakubali, akaambiwa ngojea hapa tu. Akikuja huyo hawezi, nikimwambia kitu hawezi kataa. Kaka ningojea. Nikatuma my brother nikamwambia ukaende ukaambie nitakuja na tailifa. Mnajua tailifa? Ile chuma inatoanga taili. Nilimwambia ndio nitaenda naye. Nikamwambia nikifika atakula bili. Kata sikika tena duniani. So nilikuta ameondoka haraka haraka. Hata nilipofika nilisikia perfume yake kwa nyumba. She went very quickly. Sasa unaona wageni haribia maisha. Unajua ukiwa 22 alafu uoe, ukifika 28 utaboeka na marriage. 5 years unaboeka, alafu unaona yule mdada ungeoa na umeoa. Hata wale wasichana wanaolewa mapema. This is the greatest temptation. Kwa sababu unaolewa na mtu, unakaa, unapata watoto wawili ama watatu, alafu unakutana na mtu, unasikia damu imegonga heaven na imegonga hell. Mpaka unashindwa huyu alikuwa wapi? Mpaka unatetemeka mbele yake. Unasikia vitu vinatembea, vitu ambaye haujawahi kusikia tangu utembee, zinaitwa butterflies. Unasisikia huko kwa tumbo. Na saa hiyo uko na husband na 3 children. Na butterflies zimekuja. Mtu ekaga atia? Mtu anafanyanga nini? If you fall in love and you are already married, it is a very big crisis here on earth. Very big. Na kwa hivyo nawashauri muache haraka. Amen. Na ukubali tukurekebishe. Tukuambie haushakangi, ni meno hauna. Kwa sababu wadada wengine vile mnakaa hamutapata mtu, please. Maana unakaa kama statue. Ukiambiwa Bwana asifiwe, mama. Hata kutembea unatembea kama hata watu wengine. Hata mimi niliona tukifundishwa kutembea wakati tunahubiri. Kwa sababu tukihubiri tulikuwa tunatembea ovyo ovyo. Unaambiwa ukitembea ukihubiri utembee hivi, usitembee hivi. Tuliambiwa unaweza kutembea hivyo uanguke ibada yote ikwisha. Kuna pastor niliona hakufundishwa kama sisi, alitembea na pulpit ni mrefu akaanguka hapo na mdada wake interpreter. Sasa ile shida niliona hapo kubwa ni priest mkucheka. Unajua hawawezi kucheka, walikuwa wanafanya hivi, unaona mpaka wamefuga break mpaka wanatetemeka hivi. Vile mtu hapo ameanguka akifuatwa na mdada mtafsiri. Let's go to another thing. Do you have temptation from family? Jipe moyo. Family haichange. Family ambayo inakuita tujinafane haichange. Amen. Na don't plan to punish your family when God gives you success. Tuseme kwa mfano ukitajirika, unasema ya kwamba mama yangu hatakula. Please don't go that way.
Baba yangu hatakula. Don't go that way. Ukiwa kwa family, family temptation is normal. Overcome it and don't bring it back into your future. Don't bring the wounds of family into the future. They will give you a bad life. And they will bring new temptations. Na pengine watakukasi. Na ni vizuri ukiwa kijana you avoid areas where you can be cast. Hapana karibia wahubiri sana mpaka wakukasi. Hapana kosana na watu wazima wakukasi. Ukienda nyumbani walk carefully. Siku zako sikuishe urudi Nairobi, uachane na mzee asikukasi. Lakini ukienda ucheza cheza na watu wazima, unarudisha vile unataka, wakikuongelesha unanyamaza, then you are giving them an opportunity to curse you. Amen. Haya, so wacha tuangalie jambo lingine. Temptation is not good. It leads people to die early or prematurely. And the solution for temptation is prayers. Kwa hivyo majaribu mengine ni so bad, you may die. Kwa hivyo lazima ujue wakati wa kuongea na wakati wa kutoongea. Vijana wengi wamekufa duniani kwa kusema siri za watu wengine wazima. Unasema nilimuona. Ulimuona hii, huyo mtu anaanza kukutafuta. So be careful when you speak things. Make sure you don't get into temptation. Na temptation ndio imetoa backsliders wengi sana duniani. Luka sura ya 8 mstari wa 13 inasema ya kwamba kuna mbegu zingine zilianguka njiani, na inasimamia mtu ambaye anasikia neno, anafurahi kwa haraka, alafu yule mwovu anakuja anamletea majaribu, anaanguka. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba shetani akiona vile umeshika neno, vile umeamini, he may bring you temptations. Na Biblia inasema kwenye Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Na hiyo ningependa tusome ikiwa ya mwisho. Temptations are common to human beings because of the flesh. Majaribu inakuja kwako kwa sababu ya mwili. 1 Corinthians chapter 10 verse 13, tufungue hapo. Tumalize na hiyo asubuhi ya leo. Chapter 10 tuanze verse 12, sorry. 1 Corinthians chapter 10 verse 12 inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Ya kwamba mtu yeyote amesimama vizuri kwa imani, angalia asifanye nini? Asianguke. Amen. Wanaume wa Nairobi, samahani, wanaume wa Nairobi wanapenda kuona wanawake wale wamevaa tunguo tufupi, tuskati tudogo. So ukivaa hizo nguo, you will enter into temptation here in the city. Macho yote itakufuata ni majaribu. Biblia inasema hivi, mtu yoyote anayetazama mwanamke anamtamani, ameshafanya nini? Ameshazini naye. Kwa hivyo kuna nguo unaweza kuvaa watu wazini na wewe 1000. Unataka kuniambia wewe ndiye bahati mtende watu 1000 wazini na wewe, na wewe ulale tu vizuri. Sasa utaanza kutembelewa usiku na maspirit husband. Maana watu wengine wamekuona, they are not good people. And they saw you with their eyes, they marked you with their eyes, wakakuangalia sana, they tried to penetrate your spirit. Sasa hapa ndio wanaanza kukusumbua in life. So we must dress decently. Sio uvae kama wamama ati maxi, lakini uvae decently. Hapa ni vizuri kuvaa maxi. Mpaka makaka hapa anakuambia mama unaenda wapi? Please, it's not good. Vijana, kuna vile unaweza kutembea hapa town na vile unaweza kufanya hapa town. It becomes temptation. Polisi wanaanza kukufuata, hiyo kijana fuata. Angalia anaenda wapi? Maana vile unatembea wewe, macho umekataa discipline ya macho. Unasugusha macho kama birigoli hivi. Kila mahali. Watu wanajua ni kuiba unataka kufanya nini? So mind your own business. Angalia kule unaenda. Wacha kushughulika na watu. Sio kila kitu unaangalia. Unaangalia nyuma, unaangalia wapi, watu wanasema kimwizi. Ndio hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine hizi t-shirt mnafaa, angalia imeandikwa nini. Kuna t-shirt zingine zimeandikwa mambo mabaya sana. Nilivaa t-shirt moja 1981 na si kusoma vile imeandikwa. Vile wameandika hiyo t-shirt yangu, ukiwa pale unasoma. Mimi nikiangalia hivi naona ikiwa hakuna kitu. Ilikuwa imeandikwa Love begins here. Na ina point chini. Can you imagine? Ni mimi nilivaa hiyo t-shirt. A warm t-shirt ilikuwa mzuri. Na hakuna mtu ananiambia vile imeandikwa, lakini naona wasichana wakisema angalia, nauliza mbona wasichana wana ni kijana mmoja aliniambia, wewe hii ni t-shirt gani umevaa? Karibu airarue. Nikamwambia kwa nini unanilarulia nguo na sina ingie? Akaniambia hii imeandikwa nini? Mimi sioni. Hata yeye wakati alikaribia alisema, si nimeona imeandikwa. Kurudi nyuma. Ndio nilienda nyumbani nilisoma. So kuna wadada wanavaa t-shirt imeandikwa fire hapa kwa kifua. Wengine imeandikwa bia ni bora. Sasa hizi vitu si mzuri. Wengine imeandikwa, imechorwa skull na iko hapa. Sasa unajua hiyo ni mark ya watu wa pande ile ingine, wakikuona wanasema mwenzetu, na wewe haujui hata wanasema mwenzetu ya wapi. Temptations. Kwa hiyo Biblia inasema anayedhania amesimama afanye nini? Asianguke. Amen. Kuna nguo nilivaa jeans ya, nilinunua jeans hapa panaitwaje pale ng'ambo. Kariakoo walikuwa wanauza jeans ziko na mifuko hapa na ingine hapa, ingine hapa na nyororo. Iko na mifuko mingi na iko na madoido, nikavaa. Na nilisiwa 450 shillings. Ni nyingi siku hizo, nyingi. Nikanunua hata bao sorry. Sorry, wananiuliza unafanya kazi gani unanunua nguo ya pesa nyingi hivyo? Nikamwambia nafanya kazi hapa insurance. So I bought. Nimefaa, nimeenda hapa Nyamakima na ngojea Nissan ya kwenda kwetu Nyahururu. Hao vijana wa bangi wote wanakuja wananisalimia hivi. Alafu wananiambia niko na kitu ama wanipe. Nikauliza mtu mmoja, what is going on? Akaniambia hii trouser ulivaa inaonyeshana una deal na drugs. Hata sijui ilienda wapi. Ile salamu wananisalimia ni salamu sijui. Tu, nikienda kuwa, maana naona mtu anataka kunisalimia, nikienda kumshika anakuja gumi, tunaguzana hii kidole hivi. What is it is this? Kumbe ni bangi tunaobana hapa. Hata mtu mwingine aliniambia, ingia kwa hii gari hata kama unangojea ile ingine uingie ifike, ingia hapa maana utashikwa hapa na polisi. Maana vile umekaa isipokuwa vile nakujua, si wewe ni fulani wa fulani, ingia kwa ile gari. Ningeshukuliwa na polisi kwa sababu ya nguo ile nimevaa ya pesa nyingi na inakaa mimi ni taikuni moja ya kuuza bangi hapa mjini. Angalia jirani kama zile nguo amevaa hako kameshikwa na kitu, ni roho imekashika. Angalia jirani vile amevaa kama anaweza kujaribiwa. Tamulole wega. Now tell them honestly. Angalia kaskati imefika wapi? Angalia amevaa t-shirt kama yule ameandikwa t-shirt sana. Ameandika nini? We, na kuna wengine nimeona mnavaa t-shirt imeandikwa Chinese. Alafu ukiangalia na kamera hivi, uangalie meaning ya hizo vitu, unaona imeandikwa mortuary attendant na Chinese. You know, some things it's good to think. Eh? Na unaona mtu ametembea town hivi mortuary. Please, whatever is written on your t-shirt means you support it. Ni kweli ama si kweli? Yeah, whatever is written there is you support it. So people who are standing are targeted by temptation. Kwa hivyo kama umesimama, you watch that you will not fall. Verse 13, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida. Every temptation is common. Sema hivyo. Yeah, it's common. Na Biblia inasema when you are going through a temptation, remember it is common. Don't let it isolate you. Don't let that temptation deceive you that ni wewe tu unasikia hivi. Many people are feeling what you are feeling. At year 50, Miaka 15, 16, 17, all the way up to year 30. Temptation ya sex ni very strong. Those are the years ambao you have to control it, you have to control your body. Kuanzia 15 kwenda hiyo miaka 15 mpaka 30, it is a crisis. Na mostly watu wengi wanapotezea virginity hapo between 15 and 30. Hiyo ndio miaka ile ambaye hata tukitaka kuhubiri tulikuwa tunaambiwa uko na miaka mingapi? Utahubiri ukifika 30. Maana wanakuambia ukianza kuhubiri hapa utafanya madhambi. Kwa sababu you are still fighting with your body. So wale mko hapo between 15 and 30, the war is much. Sasa wa kutoka 31 kuendelea mbele, war za maisha zinashusha libido inashuka chini. Na ndio mlikuwa mnaona mkiwa kwa secondary mnapewa mafuta ya taa, kwa sababu wanajua hiyo age mko naye mta practice kuwa husbands and wives huko kwa shule, na kwa sababu shule haina pesa inawawekea mafuta ya taa kwa kidheri. Umewahi kusikia kidheri kinanuka mafuta ya taa? Yeah, ni kuzima libido yako ndio uache kuwa na sexual temptation. Na ni plani mbaya sana. Nilikuwa naambia watu clearly, githeri inanuka mafuta ya taa. Wananiambia ni ile mafuta ya taa walitumia kwa kisha majiko. Lakini kuku mmoja akaona ninauliza sana, akaniita akaniambia tunawekanga kila sufuria moja tunaweka lita 1 ya mafuta ya taa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ndio musipende wanawake na wanawake wawachane na nyinyi. Mkuru daoni msome. Na hata hapa wengi wenu ndio ilifanya mumalize shule. Shida ni wale uliuma mahali mafuta iko kwa wingi. Unakuwa kama mtu alikufa zamani. Wangapi walisikia kidheri kinuka mafuta ya taa? Wacha nione. Haya yote. Hawa watu wanaweka deliberate. Na mimi sijui hiyo policy ni nani alisema ifanywe kwa shule. Mafuta ya taa ni poison. Inaenda ina interfere na your digestive system, na your reproductive system, inakupatia depression kiasi. Ina depress sexual feelings. Unasoma. So si kuni, ni mafuta direct. Hata na nilikuwa ninaona wanabeba mafuta ya taa, nasema ni ya kuhakisha taa. Na tuko na stima. Kumbe na kuitirira wanamwaga. Na hiyo kidheri ukikula unasikia hautaki mambo mengi. Hata wale wasichana ulikuwa unaona wakiwa wazuri unawaambia enda huko. Na ni mafuta ya taa wametupatia. Dr. Edward, kidheri kuna ulisikia ikinuka mafuta ya taa? Mimi nilisikia nikawa na shida. Haya sasa, so if you are between 30 and 15, sexual temptation ni very strong, and you think about sex. If you're a man, you will think about sex mostly 20 to 30 times per day. Ladies will think 15 to 20 times per day about that. Na si kusema umeguruka, ni umri. Sasa kutoka 30 kwenda mpaka hapo 40, hiyo sexual thoughts zinakuja maybe once or twice per day. Na ukienda mbele hapo zina disappear completely. Ni kukumbushwa, unakumbushwa na TV kulikuwa kuna kitu inaitwa sex. Hey, watu bado wanafanya hivi because of age. Kwa hivyo you must fight these temptations in Jesus' name. Resist the devil and he shall do what? Flee from you. Kwa hivyo if you assume you are the only one, ukianza kusema ni mimi tu nasikianga hivi nasikia. Na please wale nimeambia hivyo, usiende kukunywa mafuta ya taa direct.